Amesema Ibn Taymiyyah rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrahamu wanachuoni huyu, laisa fi kitabillahi ayatun wahida, hakuna kwenye kitabu cha Allah ambayo ni Qur'an aya hata moja, yamdahu fiha ahadan binasabihi, aya ambayo inamsifu mtu kwa nasaba nzuri aliyokuwa nayo. Tafuta Qur'ani nzima, hakuna mtu kasifiwa na nasaba yake ndani ya Qur'ani. Wala yadhumu ahadan binasabihi, wala hakuna mtu ambaye ametiwa kasoro na aibu akaonekana mbaya kwenye aya ndani ya Qur'an ikawa amenasibishwa na kabila yake au nasaba yake, hakuna katika Qur'an. Wa innama yamdahu bil imani wattaqwa, ya salam, hakika si vinginevyo watu wanasifiwa ndani ya Qur'an kwa kupitia uchamungu wao. Ndio maana Allah anasema inna akramakum inda Allahi atqakum. Hakuna sahaba, hakuna yoyote aliyesifiwa ndani ya Qur'an na ukabila wake na rangi yake na jinsia yake na saba yake, isipokuwa mtu anasifiwa kwa attaqwa, ucha Mungu. Wayadhumu bilkufri walfusuki walisyan, na mtu vile vile anatiwa aibu ndani ya Qur'an kwa kupitia ukafiri anaofanya na uovu na uchafu anaofanya na mambo ya maasi. Lakini hakuna siku hata moja utakuta ndani ya Qur'an ya kwamba Qur'an imemtoa kasoro mtu fulani kwa sababu ya kabila yake, huwezi kuona. Na lau mathalan, kama lau watu wanakwenda peponi kwa kupitia kabila yao, wallahi sisi wengine tusingekuwa na nafasi, tusingekuwa na nafasi ya jamaa. Kwa nini? Mtume si ni Mwarabu, engeenda na jamii yake yote ya Kiarabu, wote akaingia nao peponi. Lakini Mtume alikwenda na jamii yake? Hapana, bali kuna wengine wamepigwa muhuri ya kuingia motoni. Mazala hayyan, mtu bado yuko hai katika ulimwengu, ambaye ni nani? Ni ami yake Mtume tu. Man huwa? Abdul Uzza. Wa huwa man? Abu Lahabi. Allah anamwambia nini Abu Lahab? Tabbat yada, maliza, tabbat yada, tabbat yada Abi Lahabi wa tabba. Ameangamia Abu Lahabi na yeye mwenyewe amekhasirika. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, haikumsaidia mali yake wala alichokichuma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo ukikaa unaimba wimbo wa ukabila. Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia iliyonyooka.